Wanafunzi wengi wa kike katika shule ya sekondari ya Kapedo huko Turkana Mashariki hukosa kuhudhuria shule. Hii ni kutokana na sababu ya kukosa sodo. Haya yanajiri hata baada ya serikali kuzindua mpango wa kusambaza sodo hizo miaka miwili iliyopita kwa wanafunzi wa shule za umma.
Serikali kuu ilipozindua mpango wa kusambaza sodo kwa kila mwanafunzi wa shule za umma, wengi walitarajia kuwa huo ungekuwa mwisho wa tatizo la wasichana kukosa kwenda shuleni kwa sababu ya hedhi. Hata hivyo, miaka miwili baadaye, shule ya wasichana ya Kapedo eneo la Turkana Mashariki inadai kuwa haijawahi kuletewa sodo hizo.
Unaweza kuwa unapata ni karibu almost 20 people ndo wako naye dormitory. Hao wengine wanaweza kuwa wako tu hawana hata kabisa, hata ukiona wazazi yao hawezi weza kuavoid hiyo nini sanitary pad.
The parents live in abject poverty. They cannot be able to afford some of these necessities for their daughters. And this has resulted to many of it has resulted to our girls indulging in immoral activities because they are not able to afford these things.
Inabidi waende hospitalini wapewe cotton wool kushikilia kama hiyo sanitary towel. Na mambo ya cotton wool ni ya kitambo na iko na changamoto zake. Ni kwa kweli mtoto msichana Kapedo anapitia hali ngumu, hali isiyo ya kawaida.
Wanafunzi hao sasa wanatarajia kuwa watakumbukwa mwaka huu baada ya serikali kuu kutenga shilingi milioni 470 katika bajeti ili kufadhili mpango wa kusambaza sodo katika shule za umma. David Muthoka, Runinga ya Citizen.